Mfanyabiashara na mfugaji kutoka katika kijiji cha Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha, Sanare Mollel maarufu kwa jina la Mula Masai ameamua kujenga kanisa katika kijiji alikozaliwa, huku viongozi wa mila wa jamii hiyo maarufu kwa jina la Malaigwanan wakimbariki kimila kutokana na jinsi alivyokuwa mstari wa mbele kupambania ardhi iliyokuwa imeuzwa na viongozi wa kijiji, akishirikiana na viongozi mbalimbali na kupelekea viwanja 183 vilivyokuwa vimeuzwa kufutwa na baadaye kurudishwa kwa wananchi. Hata hivyo, kabla ya mfanyabiashara huyo kwenda kanisani, hivi ndivyo ambavyo alivyopewa baraka na viongozi wa jamii hiyo.
Rubare nemiishir, rubare nemiishir, isula taa, isula kopikop, isula lohon. Yiok enkomom ino nkata pookin tenkomom Enkai. Mitumuna ena nkaik, ekiasishore metumuna ena. Toisho lemiishir, toisho olokweni, toisho olorropil, tameloko naa nena aisho toosho oldonyio leramat.
Mi naitwa Sanare Soilepu Mollel, na kwa sababu nina majina mengi, jina lingine la kwenye biashara naitwa Mula Masai, na jina linalojulikana kijijini sehemu mbalimbali naitwa Olesia Ngike. Na hapa Moita ndipo mahali nimezaliwa, lakini mi ni mtoto wa sehemu mbalimbali kwa sababu naishi hapa Moita, naishi Kitwai B, Simanjiro huko, naishi pia na Lerumo kule Ruvuremiti. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa wilaya mbili, manake Monduli na Simanjiro. Ni mtoto wa mikoa miwili, Manyara na Arusha. Najisikia vizuri, nasikia raha kwa sababu unajua ukifanya kazi nzuri na Mungu akakuongoza na akakusaidia ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo najisikia vizuri. Ndio.
Tumeona hapa kijijini umefanya mambo makubwa sana, hata wachungaji walikuwa wakikupongeza pia baada ya kujenga ile kanisa. Kwanza ilikuwaje?
Ndio, ni hivyo. Nilijenga ya kwanza, nafikiri ilikuwa ile ndogo. Sasa baada ya kuona kwamba waumini wameongezeka, tukaamua kuvunja na nikajenga pia na hili. Na vitu vyetu unavyoona hapa ni mimi ndio nimefanya kila kitu. Sio kwamba nimesaidiwa na mtu yeyote. Nilijenga hili kanisa na pale unaona pia najenga nyumba ya mwinjilisti tena ya kisasa na vitu vingine na unaona pia tunaendelea kujenga na fence ukuta na vyoo kule vya choo cha wamama, cha wanaume, nafikiri ndio hivyo. Nafurahi kufanya kazi ya Mungu. Unajua bila Mungu kusingewezekana lolote.
Kwa nini unafanya hivi?
Unajua Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu nafikiri hakuna chochote. Na mimi tangu nikiwa mdogo napenda kufanya kazi za Mungu. Kwa hiyo ni tabia yangu tangu nikiwa mdogo. Sijaanza leo. Kwa hiyo sasa nasikia raha kufanya kwa sababu bila Mungu hata na mimi singeweza kuwa na chochote. Kwa hiyo nikifanya kazi ya Mungu nafikiri ndio inavyotakiwa.
Kanisa hili lina uwezo wa kuingiza watu wangapi?
Nafikiri kama 1000. Kwa kweli sijapiga mahesabu, nilikuwa najenga, sijafanya mahesabu kwa sababu nilikuwa hakuna mtu atakaye nidai, kwa hiyo sifanyi mahesabu, naweka tu hela yangu kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Siwezi kusema zamani kwa sababu sikuwa naandika. Hapana, mimi si, yani siko huko kabisa. Mambo ya uongozi mimi hapana, si. Hata kila mara nyingi huwa wananiteua, wananipa nafasi tofauti tofauti, lakini kwa kweli mimi sijaitwa kufanya mambo ya uongozi.
Katika tukio hilo lililofanyika kijijini hapo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga, ambaye Januari 29, 2025 alifuta viwanja 183 ambavyo vilidaiwa kuuzwa bila kufuata utaratibu na mwenyekiti wa kijiji cha Moita Bwawani na kuchukua fedha kinyume na utaratibu na kushindwa kuziweka kwenye akaunti ya kijiji.
Na hili jambo halikufanikiwa kwa sababu ya kwangu kama mkuu wa wilaya, limefanikiwa kwa sababu ya wananchi hasa wa Monduli, lakini pia kwa hili la leo wa Moita. Naomba niwapongeze sana wananchi wote wa Moita na mjipigie makofi na vigelegele vingi sana kwa kina mama. Nasema hivyo kwa sababu hata kama ningekuwa nina dhamira au ni mkali vipi, kama nyinyi wananchi wa Moita msingekuwa mstari wa mbele kudai haki yenu, ingekuwa ngumu sana. Lakini kitendo cha kushirikiana na viongozi wenu mliowachagua, Mheshimiwa diwani wa Moita huyu hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri huyu hapa, Zaidi Mheshimiwa mbunge wetu Fred Lowassa yuko hapa. Kama isingekuwa maelekezo na dhamira yake ingekuwa ngumu kazi hii. Lakini nichukue fursa hii kusema timu ya vijana hawa ambao mmewachagua wenyewe, wote ni vijana, wamenisaidia sana kufanya kazi hii kuwa rahisi. Lazima nikiri, Moita ilikuwa kazi ngumu kidogo, lakini pongezi kubwa ziende kwa wazee wangu wa kimila Laigwanans, lakini viongozi wengine wapenda haki, kaka yangu Mula.
Ya kifugaji tulikuwa na changamoto ya maji na kujihakikishia malisho yetu. Tuna uhakika sasa tumepata miradi mikubwa ya maji ambayo ni ya vijiji 17, inatoka Ngorbo inakwenda mpaka pale Nanja, lakini nyingine inatoka Makuyuni kuja Losimongori ya bilioni 27, lakini nyingine zinakwenda kule Odonyo na Do bilioni 3.1, nyingine Mswakini na kwingine tunachimba visima vya maji. Kwa hiyo jumla kwa sasa tuna miradi ya maji ya bilioni 37 kwa wilaya ya Monduli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na leo shughuli ilianzia kanisani ambako tulikuwepo na Baba Askofu, Askofu Abel na wachungaji waliounganika naye pale kwa ndugu yetu Sanare kwenda kutoa shukrani. Lakini pia niliwahi pale kwenye shughuli ya wazee wa kimila ambao walitoa baraka kwenye ardhi yetu. Na baraka ya wazee wa kimila walichotuambia maneno yao ni kwamba sisi wana Monduli, sisi binadamu tufunge ndoa na ardhi yetu, tuiheshimu ardhi yetu na tuilinde ardhi yetu kwa nguvu zetu zote, kwa sababu ndio urithi pekee kwa uhakika tunaweza kuwawachia watoto wetu na vizazi vijavyo.